Hatuna uhuru kusema ukweli. Hatuna uhuru. Usione hizi katuni tunazichora.
Wengi wanamfahamu kwa jina la Masoud Kipanya, lakini hilo sio jina lake halisi. Tunaweza kusema hilo ni jina la sanaa, kwani limetokana na katuni ambazo Kipanya alikuwa anazichora. Jina lake ni Ali Masudi. Jina la Kipanya limetokana na aina ya katuni ambazo alikuwa anazichora zikifahamika kama Kipanya. Yeye mwenyewe ndo aliweza kubuni kwa zaidi ya miaka 28 iliyopita. Alizaliwa tarehe 23 Juni 1972 jijini Dar es Salaam, na Kipanya alianza kuchora katuni akiwa darasa la pili tu, na alianza kwa kuiga tu katuni za ndani ya nchi na zile za nje kama ilivyo kawaida kwa yeyote ambaye anaanza kufanya kitu. Ila professional yake kabisa ilianza rasmi mwaka 1988. Huo ndio ulikuwa mwaka ambao katuni yake ya kwanza iliweza kutoka katika gazeti la Heko. Amewahi kufanya kazi kama mhariri wa katuni kwenye gazeti la Sanifu, lakini pia amekuwa mhariri mtendaji wa katuni la gazeti la Majira, pia katuni zake kutokea katika gazeti la Mwananchi. Licha ya kujizolea umaarufu mkubwa katika uchoraji wa katuni, katika familia yake hakuna aliyekuwa mchoraji zaidi ya kusema kwamba mtoto wake, mdogo wake amekuja kuwa naye mchoraji ambaye anafanya vizuri sana, na hii imetokana na baada ya yeye kuwa ameshaanza kuchora kwa kipindi kirefu. Licha ya kuwa wazazi wake si wachoraji, lakini mfumo wa maisha yao unatosha kabisa kusema nao pia ni wasanii. Akizungumzia kazi yake ya uchoraji katuni, Kipanya ameweza kusema kuwa changamoto kubwa anayokumbana nayo ni censorship. Kwa wasioelewa, censorship ni kile kitendo ambacho unachora katuni halafu kabla haijachapishwa inapitiwa, na kama itaonekana ina madhara kwa mtu ama familia fulani, basi itarekebishwa ama isichapishwe kabisa. Amesema hayo yametokea mara nyingi tu, yameweza kumtokea katika maisha yake akiwa katika gazeti mbalimbali. Mara nyingi censorship hutokea pale inapoonekana unachora katuni zinazosumbua mioyo ya walengwa, hususan wanasiasa wasiopenda kukosolewa. Alipokuwa akiulizwa kuhusiana na swala hilo la censorship kama alishawahi kukutana na misukosuko kutokana na katuni zake, Masudi alisema anakumbuka, anasema aliwahi kumchora mtu mnene akiwa amemshika kamba iliyomfunga mbwa ambaye ameandikiwa polisi, yani yule mbwa ameandikwa polisi. Maana ya katuni hiyo ilikuwa ukiangalia kwa haraka haraka ni kwamba jeshi la polisi haliko kwa manufaa ya umma bali kwa manufaa ya watu wachache, hasa viongozi wa chama tawala. Hiki kilikuwa ni kile kipindi ambacho wapinzani walikuwa wakibugudhiwa na polisi kila walipotaka kufanya mikutano yao ya hadhara. La pili anasema anakumbuka ni wakati ule mbunge mmoja alijulikana kwa jina la Tuntemeke Sanga alipokuwa anaumwa. Anasema nilichora katuni inayoonyesha Mheshimiwa Sanga akiwa amelazwa huku akiwa ametundukiwa damu, halafu pembeni yuko serikali akiwa amegeuka upande mwingine huku akivuta sigara kana kwamba hajali. Bahati mbaya siku iliyofuata mzee Sanga akafariki. Naikumbuka siku hiyo vizuri. Aliyekuwa katibu wa bunge wa wakati huo mzee Mlawa alivamia ofisi za gazeti la Majira. Bahati nzuri wakati anaingia mimi nikawa natoka. Pengine kutokana na umbo langu hakuweza kudhani kwamba pengine huyu ndio Masoud Kipanya. Kilichotokea kati ya muhariri wangu kwa kweli sikifahamu. Alarm inaniamsha saa 11 alfajiri, naoga, navaa na kuelekea studio. Naanza kipindi saa 12 mpaka saa 3 asubuhi. Baada ya hapo napumzisha akili yangu kidogo kama nusu saa hivi kwa kupitia magazeti mbalimbali, then naanza kufikiria wazo la katuni. Wakati mwingine kama sina wazo inanichukua mpaka nusu saa kudevelop wazo la katuni. By saa 4 asubuhi naanza kuchora yani editor katuni. Huwa natumia mpaka masaa 2 kutengeneza, inategemea na aina ya katuni ambayo nataka kuichora. Baada ya hapo saa 6 mchana namkabidhi dereva wa taksi, sio ya kwangu jamani, apeleke katuni ofisini, ofisi za gazeti la Mwananchi kwa ajili ya kesho yake. Baada ya hapo nageuka upande wa pili, naendelea na kazi nyingine ambazo mara nyingi ninakuwa nimeajiriwa na taasisi mbalimbali kwa ajili ya kusimplify text into katuni kwa ajili ya popular version za machapisho mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Masoud Kipanya kiukweli ana wasifu mkubwa sana, na kama unafahamu leo nimekusogezea taarifa ya kuweza kupotelewa, kufiwa na mtoto wake ambaye ni mtoto amekuwa na mazungumzo tofauti tofauti na wasanii mbalimbali kutokana na kile ambacho aliweza kubarikiwa, na ni mtoto ambaye ameweza kuwagusa mioyo watu mbalimbali. Sasa hii ni sehemu tu ya kile ambacho watu wengi huenda wakifahamu kuhusiana na Masoud Kipanya. Huyu ni mchoraji mzuri sana wa katuni, lakini pia ni mtangazaji wa Clouds FM. Kiukweli amekuwa akifanya kazi yake vizuri sana. Anamalizia na kusema kwamba Kipanya ameweza kushiriki maonyesho mbalimbali Tanzania na Afrika Kusini kama mtaalam wa matumizi ya rangi, yani painter, na amejishindia tuzo nyingi ikiwa pamoja na tuzo ya kwanza ya katuni Afrika Mashariki. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo ni mtu ambaye ana sifa kubwa sana na ni mtu ambaye amekuwa akifanya mambo makubwa sana. Kiukweli amepotelewa na mtoto ambaye huenda ilikuwa ni sehemu yake ya furaha. Kwa wewe ambaye umeguswa sana, unaweza ukaandika kupitia sehemu ya comment hapo chini, lakini pia utakuwa umemfahamu vizuri Masoud Kipanya ni nani. Anaitwa Ali Masudi. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ni kwa kiasi gani ambavyo amekuwa ni mtu ambaye ana thamani kubwa sana, lakini kupotelewa kwa mtoto wake, kufiwa kwa mtoto wake, huenda ni pigo kubwa sana kwake. Endelea kutoa salamu za pole kwa wewe ambaye umeguswa kwa kucomment hapo chini, ili kuendelea kabisa kuwapa pole wale ambao wamefikwa na msiba huu.